Asante kwa kuichagua na kuendelea kuweza kuifuatilia Dream Online TV. Karibu ni kufahamisha taarifa mbalimbali na nilionayo kuhusiana na taarifa ya Haji Sunday Manara ambaye amepewa cheo ndani ya Simba, cheo kingine ukiacha cha uofisa habari ama cheo chake cha hivi sasa, amepewa cheo kingine baada ya Simba kuweza kumfuta kazi kwenye nafasi ambayo Haji ameenda kuweza kuikaimu ama ameweza kwenda kukalia katika kiti hicho. Nitakufahamisha hapa na niko kwa ajili hiyo. Kwa hiyo maswali yote yatajibika hapa, ama yale ambayo watu wengi pia wanajiuliza ni nafasi gani na ni nani ambaye ameweza kuweza kuondolewa ndani ya Simba. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ama kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kuifuatilia Dream Online TV. Kwenye Instagram pia unaweza kuweza kutufollow huko, kuna taarifa ama updates mbalimbali ambazo utaendelea kuweza kuzipata kama kawa. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Hii ni Dream Online TV. Sasa wacha nikujuze ama nikupe taarifa ambayo imeweza kuweza kunifikia kwa muda huu ni kuhusiana na ofisa habari wa klabu hiyo ya Simba, namzungumzia Haji Manara, lakini pia taarifa rasmi kuhusiana na Simba ambao wameamua kuweza kufanya kumwondoa mtu kwenye nafasi na kuweza kuweka mtu mwingine katika nafasi ambayo imeweza kuachwa wazi ama kwenye nafasi ambayo iko wazi kwenye klabu hiyo ya soka ya Simba. Na naiweka vizuri hapa ama naiweka sawa ili tuweze kuweza kuelewana vizuri ama uweze kuelewa kile ambacho na kufahamisha kwa hivi sasa. Bainika kwamba klabu ya Simba imemfuta kazi mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Hashimu Mbaga. Taarifa zinasema kwamba Mbaga amefutwa kazi kutokana na mambo mengi ambayo si mazuri yaliyobainika ndani ya klabu hiyo, hasa baada ya kuondoka kwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu Senzo Mazingiza. Mbaga ni mmoja wa waliokuwa watu wa karibu sana pia na Senzo ndani ya klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo inawezekana kuondoshwa kwake ama kuondoka kwa Hashim pia ni kwamba anatakiwa aondoke kwa sababu Senzo ameondoka ama likoje hili? Nafikiri taendelea kuweza kufuatilia kuweza kufahamu kwamba maamuzi haya yamechukuliwa kwa kuzingatia vitu vipi, lakini ndivyo ambavyo ilivyo ama kile ambacho kimeweza kuweza kuripotiwa ama yale ambayo yanazungumzwa. Sasa baada ya Simba kuweza kufanya uamuzi huo wa kuweza kumuondosha Hashimu Mbaga katika nafasi hiyo ama katika kitengo hicho ambacho alikuwepo, kwa maana ya mtendaji wa, kwa maana ya kuondolewa katika nafasi ya ukurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki, inatajwa kwamba nafasi yake imechukuliwa na Haji Sunday Manara ambaye ndiye atakaimu nafasi hiyo ama atakuwa akikalia kiti hicho kwa muda mpaka ambapo Simba watakavyoweza kuweza kutangaza ama kuweka wazi kwamba ni nani sasa ataenda kuweza kuchukua nafasi hiyo jumla. Na taarifa zinaeleza kwamba afisa habari wa timu hiyo Haji Manara ameteuliwa kuweza kukaimu nafasi ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba, na hii imekuja mara baada ya aliyekuwa akishika nafasi hiyo Bwana Hashimu Mbaga kufutiwa kibarua chake kwenye nafasi hiyo kama ambavyo nimekueleza ama kama ambavyo nilieleza awali. Kwa hiyo Haji anatajwa kwamba ndiye ambaye atakaimu ama atakaa hapo kwa muda kwa ajili ya utaratibu mwingine ukiwa unaendelea, kama Simba wakiwa wanaangalia kwamba ni nani wa mweke katika nafasi hiyo sasa. Lakini kwa kipindi hiki ni wazi Haji atakuwa akishikilia nafasi hiyo ama Atakalia nafasi hiyo kwa muda mpaka ambapo watakuwa wameweza kuweza kukamilisha taratibu zote ama watakapokuwa wameweza kuweza kukamilisha masuala yote kwenye timu hiyo. Na pia nilikuwa najaribu kuweza kuangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ili kuona kama kuna chochote ambacho amekiweka. Nafikiri bado hajachapisha, lakini hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuweza kunifikia kwa hivi sasa kuhusiana na Haji Sunday Manara kuweza kupewa nafasi ama kukaimu nafasi ya mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki. Siku chache ambazo zimepita, ilikuwa ni siku ya Jumapili, Simba kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kututhibitishia kuhusiana na taarifa za kuweza kujiuzulu kwa aliyekuwa mkurugenzi wa aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, namzungumzia Bwana Senzo Mbatha Masingiza ambaye aliweza kuweza kujiuzulu, na Simba aliweka wazi kwamba taarifa hiyo iliwashitua sana ya Senzo kuweza kujiuzulu. Sasa inatajwa kwamba Senzo kuondoka kwake na ukaribu ambao alikuwa nao kati yake yeye pamoja na Hashim Mbaga, inatajwa kwamba pia ni sababu mojawapo ambayo imeweza kuweza kumuondoa Hashim Mbaga, ama Simba wamefikia uamuzi wa kuweza kumuondoa Hashim Mbaga katika nafasi hiyo. Lakini pia huku inatajwa sababu nyingine kwamba yamekuwepo baadhi ya mambo ambayo yanafanyika ambayo si ya kufurahisha ndani ya klabu hiyo katika nafasi hiyo ya aliyekuwa anaishikilia mkurugenzi huyo wa wanachama pamoja na mashabiki Hashimu Mbaga. Kwa hiyo tusubiri rasmi pia kuweza kuona kwamba nani atatangazwa kuweza kuchukua nafasi hiyo baada ya kipindi kuisha ama baada ya nafasi hiyo ambayo atakuwa akikaimu Haji. Lakini kwa sababu mara moja tu baada ya Senzo kuweza kujihuzulu katika nafasi ya ofisa mtendaji mkuu, Simba walitangaza mara moja kwamba nafasi hiyo atakuwa akikaimu Bwana Cletus Magori ambaye pia aliwahi kuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, lakini kwa sasa ni anakaimu nafasi hiyo, lakini ni mshauri wa wakurugenzi, kwa maana ni mshauri wa Mohamed Dewji, kwa anatajwa hivyo Bwana Cletus Magori. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye nafasi hiyo wakati wowote baada ya kuweza kukaimu kwa Haji, tutarajie kuweza kuona mtu mwingine akiweza kupewa nafasi hiyo ama akitangazwa mtu mwingine. Na Simba mpaka hivi sasa nafikiri kwenye usajili bado wamekaa kimya kabisa. Inawezekana wanatafakari ama wanajipanga, na pia inawezekana kile ambacho walikisemea kwamba hawatasajili wachezaji wengi kwa sababu timu nzuri haisajili sana, na tuliona ama tunaona sakata la Morrison bado linaendelea, na ni mchezaji ambaye alitangazwa na Simba kwa alama alionekana na Simba kwamba tayari ameshakwisha kuweza kusaini mkataba kuweza kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo nafikiri pia tutarajie baada ya haya yanayoendelea, na Simba walisema kwamba watasajili wachezaji wasiozidi watano tu, kwa sababu timu yao haihitaji wachezaji wengi na tayari wachezaji waliopo kwenye kikosi wameshakwisha kuweza kuelewana. Kwa hiyo hawahitaji kuweza kuongeza idadi nyingine kubwa zaidi kwenye kikosi hicho. Na ndio mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu wa 19-20, msimu ambao ulishakwisha kuweza kumalizika, na hivi sasa tunaelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Tarehe 6 rasmi ligi itaanza kuweza kutimua vumbi. Una mtazamo gani juu ya uamuzi ambao umetajwa kuweza kufanyika wa kuweza kumwondoa Hashimu Mbaga katika nafasi ya mkurugenzi wa wanachama pamoja na mashabiki, na nafasi hiyo ameteuliwa Haji Sunday Manara kuweza kukaimu kwa muda mpaka baadaye ambapo watatangaza. Yaandike tu maoni yako, ni huru kabisa, na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha jiunge pia kwa kusubscribe. Wakati mwema.